Haikuwa rahisi kwetu. Nadhani tangu tulianza hii mashindano hakuna mtu ambaye alitupa nafasi kubwa ya kufika nusu finali, na sisi tulikuwa najiamini na tunaamini timu yetu, tunaamini wachezaji wetu, tunaamini kila mtu kwenye timu yetu, na leo tumeweza kufanikiwa kufika nusu finali.
Mlipofika hapa, unajiona mwaka huu pia ukapata nafasi ya kucheza fainali kama ilivyokuwa mwaka jana kwa klabu?
Na inshallah tunarudi kesho uwanja wa mazoezi, na leo ni siku ya furaha, kufurahi, kucheza, kuimba, na kesho tunaingia kazini. Na mimi kama mimi najua mwaka jana nilikosa ubingwa wa CAF wa shirikisho. Nadhani ni wakati ambayo na mimi naweza kuchukua ubingwa wa AFCON.
Mchezo dhidi ya Guinea unaozungumziaje?
Ulikuwa mchezo mgumu kwa sababu tunajua Guinea wana wachezaji ambao wanakimbia na wana wachezaji ambayo ukiwaachia nafasi wanaweza kutengeneza mashambulio, na wameweza kupata goli mapema, na sisi tumeweza kurudi kwenye mchezo, na tulikuwa naamini ya kwamba jinsi ambavyo sisi tunacheza na tukicheza jinsi ambavyo tunacheza mechi zote zimepita, tulitaka kufunga magoli mengi. Ndio kitu ambacho tumefanya leo na tumetengeneza nafasi na Mungu alikuwa upande wetu na tumeingia nusu finali. Mimi nawaambia mashabiki wote wa Kongomani, wa Tanzania pia waendelee kutuombea dua. Nadhani safari yetu ni refu na sisi tutapambana mpaka mwisho. Haikuwa rahisi kwetu. Nadhani tangu tulianza hii mashindano hakuna mtu ambaye alitupa nafasi kubwa ya kufika nusu finali, na sisi tulikuwa najiamini na tunaamini timu yetu, tunaamini wachezaji wetu, tunaamini kila mtu kwenye timu yetu, na leo tumeweza kufanikiwa kufika nusu finali.
Mlipofika hapa, unajiona mwaka huu pia ukapata nafasi ya kucheza fainali kama ilivyokuwa mwaka jana kwa klabu?
Na inshallah tunarudi kesho uwanja wa mazoezi, na leo ni siku ya furaha, kufurahi, kucheza, kuimba, na kesho tunaingia kazini. Na mimi kama mimi najua mwaka jana nilikosa ubingwa wa CAF wa shirikisho. Nadhani ni wakati ambayo na mimi naweza kuchukua ubingwa wa AFCON.
Mchezo dhidi ya Guinea unaozungumziaje?
Ulikuwa mchezo mgumu kwa sababu tunajua Guinea wana wachezaji ambao wanakimbia na wana wachezaji ambayo ukiwaachia nafasi wanaweza kutengeneza mashambulio, na wameweza kupata goli mapema, na sisi tumeweza kurudi kwenye mchezo, na tulikuwa naamini ya kwamba jinsi ambavyo sisi tunacheza na tukicheza jinsi ambavyo tunacheza mechi zote zimepita, tulitaka kufunga magoli mengi. Ndio kitu ambacho tumefanya leo na tumetengeneza nafasi na Mungu alikuwa upande wetu na tumeingia nusu finali. Mimi nawaambia mashabiki wote wa Kongomani, wa Tanzania pia waendelee kutuombea dua. Nadhani safari yetu ni refu na sisi tutapambana mpaka mwisho.